Hapa jijini Nairobi na maeneo mengine vikiripotiwa mara kwa mara, Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi sasa imetakiwa kushirikiana na wahandisi husika wa ujenzi wa majumba nchini katika juhudi za kufanikisha ujenzi dhabiti usiokuwa na dosari. Mwaniaji wa wadhifa wa naibu wa rais wa chama cha wahandisi nchini ambaye ni Butichi Khamisi amesema pana haja ya wanakandarasi wa binafsi kuwawezesha wahandisi kwenye shughuli za ujenzi wa nyumba ili kuboresha mbinu na mfumo unaotumika kwenye ujenzi huo ambao unazidi kuendelea.
Most of these private developers, you'll find that they exclude the engineer from the process, from full process of supervision of the project. And as I said earlier on, that our structures fail not because of poor designs, it's because of poor implementation. When an engineer is not involved, the one who designed the structure is not involved in the implementation of the project, or is given some minimal participation in terms of for you to be facilitated to go to site, there's some cost involved. The issue of resident engineer, how on earth would somebody come from UK or from China to be a resident engineer in this country? These are things that we want to address with the public institutions, those who craft these contracts, to make sure that we have our local engineers presiding over our infrastructure. Other engineers can come in through any other form, either as managers, project managers, but those who implement the project right from the resident engineer all the way to all the individual engineers must be, a bigger portion of it must be our engineers in this country.